And the visit by one Kasungu Kambi without the knowledge of the chair of NLC under Employment Act is insubordination. And the consequences of insubordination in government and public service is summary dismissal. We are also going to ask the Commission to discuss the conduct of Kasungu Kambi as a commissioner of NLC with a view of advising government to relieve him of his duties.
Niseme leo tumekuja hapa kwa sababu ya kilio cha haki ya wakazi wa shamba hii ya Kiplombe. Imechukua muda na miezi na miaka wao wapate haki yao, na tumekuwa na meetings nyingi kadhaa kupitia kwa viongozi wao. Kila wakati wanapotujulisha tukutane na tupange mambo ya shamba kati ya jeshi na sisi na lands, tumekuwa tukipatikana. Na kwa hiyo sisi mpaka sasa imefika wakati ya kujiuliza maswali magumu. Wakati president mwenyewe tulipomwongelesha tukiwa kama good, yeye alitoa pronunciation akasema hiyo shamba ni ya watu ya Kiplombe, na akasema hivi karibuni tutakuwa na surveyors ambao watakuja. Na kati ya hapo tukakuwa na waziri wetu Duale, wakati huo waziri wa defense, na alipokuja tukafanya mkutano ya hadhara. Hatukuficha Duale na hatukuongea kule chini, tulikuja hapa. Tulipokuja hapa pia kulikuwa na progress, lakini baada kidogo kulikuwa na changes. Mpaka hapo nataka niwahakikishe watu wa Kiplombe kama viongozi tunasimama na nyinyi. Hakuna siku tumekaidi, hakuna siku tumerudi nyuma, na hakuna siku tumeenda peke yetu kule mbele bila hawa viongozi wenu ya shamba. Nataka niseme hivi, tukio hili la huyu mtu ambaye mnaita Kasungu, Kasungu nini? Kasungu Kambi, yeye anasema ni commissioner, one of the commissioners wa lands. Na nimesikia kila kiongozi hapa anasema tumeongea na PS. Pia mimi niliongea naye juzi mbele ya hawa viongozi wenu. Nilipiga simu tukamuuliza, yeye kwanza hakuwa na habari. Huyo mtu alitangatanga hapa. Tukamuuliza hii ni msimamo ya serikali ama ni msimamo ya nani? Yeye mwenyewe anasema hatukutuma Kasungu Kambi na pia hatuna habari kwamba alikuja pale. Na nikasema labda amesahau, nimepigia sasa nikikuja niulize PS yale maneno ulisema iko namna. Akasema hivyo ni vile nilisema, hakuna mtu alituma Kasungu Kambi kutoka kwa ofisi ya rais ama kwa ofisi yoyote. So nataka nikubaliana na viongozi hawa. Kasungu Kambi alikuwa na mission nyingine kando na ile sisi tunafuatilia watu wa hapa wapate mashamba yao.
These people have suffered for a long time. And Waziri, let us come together for once and finish this issue. We cannot be bearing the brand when you people are seated up there silently. Kwa hivyo, Madam CJ, if the judge in Eldoret who is handling this case, because he has been corrupted, keeps being sick, please transfer him so that somebody else competent can harm and handle those cases. NLC, tumekuja huko mara nyingi sana. These people have waited for too long. You are the same people that accepted that their titles, Chepsilonge and team, fraudulently got, and you revoked them. What is it today that you forgot?
Hii. Before tutoke hapa, tunauliza Kasungu Kambi aresign.
Leo hii tunasema ile uongo ambaye anapeleka kwa rais, ambaye najua hajafika kwa rais, ni mkora huyo. Afanye nini? Aresign. We are declaring him from Uasin Gishu, from Kiplombe Farm na anywhere else hapa persona non grata. Yeye ni nani? Tumebeba issue ya sehemu hii ya Kiplombe Farms kwa muda mrefu. Mimi nimekuwa crusader mkubwa ya kupigania haki ya watu wa Kiplombe. Ni kweli ama si kweli? Mimi ni jirani, sina interest. Nilipewa kiti ya kusimamia.